Tokea siku ile nimekupima pale hadi leo ni muda gani?
Muda mrefu sana, muda mrefu. Nilipima lini tena? Kipimo cha kwanza si ninacho. Sema kile cha pili sasa ndo nikinani nikitupa kwenye dustbin. Cha kwanza ninacho mimi, nimekihifadhi. Nilipima tarehe 12, sijui kitu kama 12. Baada ya wiki moja ndo tukapima tena toka tarehe 12.
Si ndio? Mwezi wa gani?
Uniambia nikakaa siku 9, yaani tarehe 12 mwezi wa 11.
Mwezi wa 11,
Na dawa nilimaliza mwezi wa 11 katikati.
mwezi wa 12, huu mwezi wa kwanza, tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 19 kama sikosei, kama sikosei 19.
19. Ni siku ngapi hizo?
19 mpaka kama tukichukua kama kumi na zile itakuwa baada ya 12, baada ya siku 9 inakuwa kama tarehe 20 na mpaka leo mwezi wa 11, 12, kama miezi miwili,
Miezi miwili.
kama miezi miwili.
Mwezi wa 11 tarehe 9.
Wa 11 mpaka wa 12, wa 12 mpaka si Januari.
Mwezi Januari. Miezi miwili tu.
No.
Bibi mkubwa.
Kweli si Januari, wa 11 mpaka wa 12, yaani tarehe ya mwezi wa 11 mpaka tarehe ya mwezi wa 12, si mwezi. Tarehe ya mwezi wa 12 mpaka tarehe ya mwezi wa kwanza, si mwezi, si mwezi wa pili.
Na leo sasa mpaka leo
Mwezi wa pili na something
si ndio kiasi kwa muda gani? Ndio nataka.
ndio sijajua.
Okay. Leo tarehe 19. Kwa hiyo tarehe 10 tunaanza kuhesabu tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16, 7, 18, 19. Ndio zimezidi. Kwa hiyo ni miezi miwili na siku kadhaa. Zile dawa zako unaendelea kula?
Ndio sasa baada ya wewe unaniambia baada ya kumaliza dawa ndio urudi, si ndio ulivyoniambia? Baada ya kupima ile ukaniambia, naona sasa mambo watu wananitisha, naogopa.
Pole.
Yaani naogopa sana.
Tanzania, Tanzania kuna kazi kweli. Elimu ya nchi yetu ni kuongea Kiingereza. Elimu ya Tanzania.
Unasema
Nasema elimu ya Tanzania ni kuongea Kiingereza.
yaani mwenyewe hapa sitetemeka. Akaniambia ukimaliza tu dawa uje. Nikamwambia haya. Nilipokuja siku hiyo ilikuwa mwezi wa 12 sijui tarehe 30 nakumbuka ile nilikuja hapa.
Mi bado dakika moja sikupimi tena. Kwa hiyo kila la heri, ukinywa dawa zako hawa hukunywa sawa. Ukiendelea kupata hofu sawa, ukiendelea.
Niweke wazi.
Halo. Sawa, nivumilie kidogo shehe Wesu. Bado.
Second ngapi ni
Ni kazi.
Nikuweke wazi vipi tena? Mimi huwa nampa mtu miezi mitatu. Miezi mitatu sikuona positive kwenye orodha yangu namfuta. Sidili naye tena. Yaani hujaelewa vipi mama naongea Kiswahili?
Sijaelewa.
Ni hivi bi mkubwa, nakupa dozi. Tunapima ukiwa positive, si ndio? Tukapata negative. Sawa, nakupa muda. Sawa. Kwa nini nakupa muda? Nakupa muda kwa sababu kuna watu wanasema virus wanajificha, si virus hivi.
Ndiyo, ndiyo,
Mimi ile kitu siamini. Lakini usipuuzi maneno ya watu. Sasa nakupa muda wa kujiridhisha, je, tatizo bado lipo ama halipo? Kwa sababu najua takwimu ya virus wanavyoongezeka kwa siku.
ndiyo,
Kwa muda miezi mitatu ikiwa hatuoni, sasa hapo tena nitakuwa mpumbavu nikiendelea kufuatilia kitu cha namna hiyo.
sawa.
Sawa? Kwa hiyo sasa leo mimi sikupimi tena, leo ndo nimemaliza. Ukija nitembelee kama mtoto wako, rafiki yako, lakini sio tena mgonjwa. Kuna ugonjwa wangu nimekufuta.
Simu.
Sasa utakuwa ulikuwa mgonjwa wangu. Ulikuwa mgonjwa wangu. Sasa hivi sio mgonjwa, si umeshapona. Tunaendelea kukaa na watu ambao ni wazima, tunakaa kama marafiki, kama ndugu, kama jamaa, lakini si kama mgonjwa. Mgonjwa ni yule unatafuta ufumbuzi wa tatizo lake. Sasa umeshapata ufumbuzi, unaendeleaje kumuita mgonjwa?
Sawa,
Sasa mtu mwingine akikuita mgonjwa, hiyo siwezi kukatalia. Kwa sababu mimi sio mzungumzaji wa hizo dawa zingine, kwanza siziamini.
sawa.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikiamini. Haya bwana, kila la heri.